Sina shaka ni mzima buheri wa afya wewe ambaye bado unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis, nipo hapa na habari kutokea pale kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Sports Club. Kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kitu ambacho waliweza kukifanya mashabiki wa Yanga walipokuwa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro, kwa kitendo cha kuweza kuwapiga mashabiki wa Simba Sport Club, kupelekea mpaka wengine kupata majeraha madogo madogo. Basi watu mbalimbali wadau wa soka wameweza kulizungumzia hilo, lakini Mohamed Dewji naye amekuja na kauli yake. Najua unatamani kufahamu kwamba Mohamed Dewji amekuja na kauli gani na ameweza kusema nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameweza kuposti picha ya mashabiki wa Yanga, I mean wa Simba Sport Club, na katikati kuna shabiki wa Yanga huku akipiga selfie na vitu vingine kama hivyo, amani tele tena ya kutosha. And then akaandika ujumbe mzito kwelikweli, na mimi nitaenda kuusoma kama ambavyo ulivyoweza kuandikwa. Wanasimba, endeleeni kupambana, na waomba kwa heshima na taadhima tuonyeshe ukomavu wa upendo. Mpira iwe chachu ya kutuunganisha na kutuleta pamoja. Tunawaomba mashabiki wetu wasichukue hatua zozote za kulipiza kisasi wala wasifanye fujo ya aina yoyote dhidi ya mtu yoyote. Sisi kama klabu, kama ilivyo kwa Watanzania wote, tunao wajibu wa ulinzi, amani na utulivu kwa nchi yetu na umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Tanzania. Tusingependa kabisa ushabiki wa soka uwe chanzo cha chuki, mifarakano na uvunjifu wa amani katika jamii. Mpira ni nguvu moja, nguvu moja. Simba. Ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwaomba wanasimba mashabiki wasiweze kulipiza kisasi kwa aina yoyote ile, kwa kuwa tunaamini kuna walio wengi wanaona kwamba sisi tumefanya wajinga sana, basi tripu hii hatuwezi kukaa kimya. Lakini Mo Dewji alikadhalika Haji Manara wameomba mashabiki wasiweze kufanya kitu kama hicho hapo cha kuweza kulipiza kisasi kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Wadau mbalimbali walikuwa na ya kwao ya kusema. Anasema yani wakija uwanjani watuliege, wakileta mdomo ni kipondo tu. Lakini huyu hapa anasema nilisoma kwa umakini nikitegemea utakemea tabia ya mashabiki hawa kuwaita nyani wenzao na kuwatolea maneno ya kashfa. Wewe kama mtu mkubwa katika timu hilo hujalizungumza chanzo cha fujo hizi kishughulikiwe. Hizi timu hazikuanza jana wala leo. Kwa nini sasa hivi fujo zinatokea kupigana? Watanzania tunapenda ushabiki kuliko kujua ukweli na kutaka kutatua tatizo. Lakini huyu hapa anasema kwanza hizi nguvu tumia kwa Manara, najua mnatamani kumweka pembeni, ila mkifikiria brandi inaweza shuka, basi mnamkanya tu. Fikiria kipindi Yanga inacheza na TP Mazembe Taifa bure, watu wamejazana, Yanga kufungwa, Simba wamezomea, lakini nionyeshe sehemu jezi ilichanwa na mtu kupigwa siku ile. Tukemee haya matukio, lakini pia tusiache kuwakumbusha wengine waache kuchochea. Jiulizeni kwa nini askari wampige kofi yule dada. Lakini huyu hapa anasema kwamba umeelekea 100% lazima tuendelee kutafutana nao katika kila nyanja, uwanjani na nje ya uwanja. Simba Sports Club tuwaache mbali sana, tumewaacha mbali sana, wanatumia nguvu nyingi sana walao kutukabili, lakini hawatoweza, maana hata Simba hii kufika ilipofika sasa imepitia mengi. Hili ni kutufanyia vurugu na Simba ni kidogo sana. Simba nguvu moja. Lakini mwingine huyu hapa anasema mkijifanya mnajua kukera, sisi tunajua mbata, yani ni mbata tu, hakuna mpaka mnyooke mkia. Lakini huyu hapa anasema mashabiki wa Simba tunajitambua na ndio maana timu yetu ni bora mara zote. Timu zote hovyo huwa na wachezaji wa hovyo, viongozi wa hovyo na mashabiki wengi wa hovyo. Kulipiza kibao kwa mwehu ni wewe Na wewe utakuwa ni mweu. Sisi Simba hatulipizi kisasi kwa sababu hatutaki kuwa wehu. Simba nguvu moja. Huyo hapa anasema umezungumza ukweli, lakini mkanye Manara aache kejeli, yeye ndo chanzo cha haya. Lakini huyo hapa anasema bosi, sisi hatuna tatizo na mtu, ni upendo na amani tu. Lakini huyo hapa anasema sisi mkileta nyondo tutakuwa tuna nyuka tu. Lakini huyo hapa anasema mechi zote hazikuwahusu kabisa, yani wakiendelea kuja watakung'utwa tu, hakuna namna. Huyo hapa anasema uto wanashambulia na wanashambuliwa na msongo wa mawazo kwa sababu hawana uhakika sana na timu yao kuchukua ubingwa wakilinganisha uchezaji wa timu zote. Lakini huyo hapa anasema kwamba Mr Big Boss, hebu tuache kidogo mkuu. Mashabiki wa Yanga nahisi ni mabondia, ndio maana wanajifanya wanajua ngumi. Nimesikia vizuri sana, hakuna Bumbuli asubuhi ya leo akihojiwa RFA. Kiukweli kwa majibu yale inaonyesha kabisa kuwa kiongozi wa Utopolo wamewatuma mashabiki wao. Wamewatumaje? Wanajua wao, lakini tumechoka kuonewa, kiukweli tumechoka. Huyo panasema mwambie aje aache uchochezi, na huyo ndio chanzo. Huyo panasema wakinyoosha madole tunavunja chanzo cha matatizo haya. Kuna mtu mnamfunga ni na mshahara. Komenti yake haieleweki. Huyo hapa anasema kwamba Simba tunapendana sana, ndiyo maana mimi naomba waonyeshe upendo kwa kunifollow mimi. Haya bana dada. Huyo hapa anasema kwamba no more love, they have failed to understand knowing football as happiness and love. Saizi is just a fight. They will understand we are tired. Every day they repeat ignorance. Lakini huyo hapa anasema kwamba Yanga wana stress, msiwachokoze. Stress ni chanzo, ni mawazo yanayochanganywa na kichwa na kumfanya mtu kuwa na hasira muda wote. Stress na kukosa ubingwa. Yanga wamekaa miaka 3 mfululizo bila kuchukua ubingwa, kitu ambacho hawajakizoea kabisa. Hii inawapa stress sana. Stress ya kufungwa 4-1. Tukitoa goli 5-0 mwaka 2012, Yanga imefungwa 4-1 na Simba. Hiki ni kipigo kikubwa na cha fedheha kwa Yanga, haswa kufungwa na watani wao Simba. Pia ni kitu ambacho kinawapa stress sana. Stress za Morrison. Kama kuna kitu Yanga kimewafanya waichukie sana Simba ni huyu kiumbe anayeitwa Bernard Morrison. Simba wamemchukia Morrison katika staili ambayo imewaudhi sana Yanga hii. Simba wamemchukua Morrison katika staili ambayo imewaudhi sana Yanga. Hili ndiyo linawapa sana hasira Yanga wakiona jezi nyekundu. Kitu cha nne, stress Haji Manara. Haji Sunday Manara ni kama pilipili kwenye kachumbari, anaongeza stress juu ya stress. Kama kuna binadamu Yanga wanamchukia hapa duniani, basi bila shaka Manara anashika namba moja, na inawezekana huyu ndio anatibua zaidi hasira za Yanga. Pengine angetulia, labda tusingefikia hapa. Kitu cha tano, kujazana ya poti na kupokea wanariadha. Wachezaji wanarukaruka tu uwanjani, wanatokea, matokeo ni kimoko tena kwa mbinde. Mwisho, mpira ni burudani na uungwana ni kupigana pigana. Mpira ni burudani na uungwana, si kupigana pigana. NB, usimtanie mtu mwenye stress. Lakini huyo hapa anasema yani nipige shabiki wa Gongo FC tuvumilie. Watu wanauliza, wadau mbalimbali, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nipeleke kushukuru, na hicho ndicho ambacho ameweza kukisema mwenyewe Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa mashabiki wa Yanga kuweza kufanya fujo upande wa pili wa Simba Sport Club. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV. Pasi.